Ningependa nikutangazie, nikuambie ule mkutano ambao tumeutangaza muda mrefu hapa Arusha, ambao utaanza tarehe 11 mpaka tarehe 14. Maana yake wiki inaanza kesho, kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili. Ule mkutano upo, na ningetamani kukuambia wazi ya kwamba wale wote ambao si tu wenye magonjwa, mateso, iwe ni mateso sugu, shida sugu, Mungu atakwenda kujitwalia utukufu. Ni mkutano ambao Mungu ameniamuru, na kwa sababu hiyo ndio maana siku za nyuma nilisoma Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ambao unasema Koreshi Masihi, Mungu anamwambia nitapita mbele yako na kuvunja vunja malango ya chuma na ya shaba, alafu pate kukufungulia hazina za gizani mahali pa siri zilikofichwa. Mojawapo, Mungu anapotaka utofauti, Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya kufanya kazi hii. Nimepewa mamlaka mahali popote ambapo watu wamefungwa vifungo, watakapokuja kwenye uwanja ule, Mungu atakwenda kuhusika kwa kiwango cha juu sana. Na kwa sababu hiyo naalika kila mtu aweze kuja kwenye huo mkutano. Aweze kuja kwenye huo mkutano. Huo una mateso sugu, mapito sugu. Kuna saa Mungu alikuwa ananifundisha akaniambia kuna watu wengi wako makanisani na wana vifungo sugu, wanapita muda mrefu kwenye mateso. Mungu akaniambia ni wananipenda. Akaniambia kwa nini hawafunguki? Akaniambia kwa sababu moja, si kwa sababu ya wale watumishi wana dhambi. Mungu akaniambia kiwango, ni kwa sababu ya kiwango. Wangeelewa mambo hayo itakuwa ni nzuri. Ndio maana Waebrania 1 mstari ule wa 9 anasema umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Kwa hiyo watumishi wanatofautiana viwango. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Karama, anaweza ukawa na karama ya uponyaji, karama ya miujiza, lakini inategemea kiwango, lakini Mungu ni yeye yule. Kwa hiyo nataka niwaambie kila mtu aliye na kifungo, hata kama yuko mwili wa Kristo, yuko mahali mwenye shida, yuko kwenye biashara, njoo kwenye huo mkutano uje ukutana na Mungu ajifunuae, maana atajifunua kwa kiwango cha juu, na ndipo utajua kwamba Mungu amekurehemu na amekujilia ili kukufungua. Kisha funguliwa, utamwabudu katika roho na kweli, utampenda, utamuinua, utamtukuza. Haleluya. Na kwa sababu hiyo Mungu anapokuja kwenye mkutano kama huo anafunua siri. Sema anafunua siri. Watu wengi wanaona vijana sasa hivi watu, jamii inasema, serikali inasema vijana unakuta ni walevi, wanavuta bangi na wamesoma, hawana kazi, na hujui ni kwa nini. Nataka nikwambie, usiangalie kila kijana ukamwona ameharibikiwa ukafikiri tu ni mjinga. Nitakwambia siri. Mungu atafunua siri kwenye anga la Arusha. Kwa nini vijana wa namna hiyo wako katika hali hiyo? Itafunuliwa siri na mbingu, kwa sababu Mungu amekusudia kwa kunipaka mafuta atafunua zile siri. Na Mungu anapofunua siri, ndio wokovu wako umekuja, ndio hatima yako imetokea. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikutangazie, kuna watu wako hapa Arusha, wanafanya bidii ya kufanya biashara zao kila siku, lakini faida wanayopata ni kidogo. Unafanya kazi kubwa, faida unapata ni kidogo. Iko siri ambayo Mungu amenipa, nitakwambia ni kwa sababu gani unafanya kazi kwa bidii na unapata faida kidogo. Kwa hiyo wewe sio mgonjwa na una biashara zako na shughuli zako, lakini upati faida ambayo umeitegemea. Takuja kukuambia kwenye anga lako na anga la Arusha kitu gani ambacho kilipata nafasi kikapitishwa ikatokea kitu cha namna hiyo. Na hiyo siri itakapofunuliwa, nataka nikwambia ni kutokea hapo, huo umewekewa mikono, hujawekewa mikono, njia zako zinakwenda kiwango kingine cha kufanikiwa. Haleluya. Wewe umewahi kujiuliza kwa nini wamama wengi wanajifungua watoto?
Wanapata ujauzito, Mungu anawabariki kwenye ndoa yao, lakini baada ya kujifungua yule mama anakula uzazi vizuri, lakini anakuja kutoka, ama atoke na mateso au atoke na magonjwa, ama mtoto afe, ama wakitoka wote salama, utaona mikosi inaingia kwenye hiyo nyumba. Ni kwa sababu gani? Takwambia Mungu atafunua siri siku hiyo, na kila mtu ambaye alitegemeaga mtego wa namna hiyo, mtego huo utavunjika na maboma yatakaa salama na watu watakaa salama. Haleluya. Kwa hiyo kila aliye na mateso sugu ambao unajua umeyapita, bila kujali dhehebu lako, bila kujali dini yako, tafadhali nakukaribisha uwe mkutano. Maana ya mkutano maanake watu wote wanaweza wakakusanyika wakaenda kumsikiliza Mungu, Mungu ajifunuae. Ni kiwango kingine cha Mungu kutetea wanadamu katika mkutano wa Arusha. Sema amina. Wewe umejua kwa nini watoto wengi wa watoto wa Mungu na ni wazuri wamesoma, kwa nini wanazalia manyumbani kwao? Na ni wazuri kweli kweli. Kwa nini? Hao watoto ambao wanazaliwa na wamesoma na wanaufahamu na wazazi wao wamewazaa, kwa nini wanazalia nyumbani? Kwa nini wanazalia nyumbani wasiolewe? Mbona nao ulikuwa msichana mkatafutana na mume wako mpaka mkaoana, leo mna hao watoto. Kwa nini wao wameshindwa wanazaliana nyumbani? Kwa nini hawaolewi wengine? Na kutokuolewa kwao utagundua wengi wa wengine walio sirini wananufaika, wanastawi. Mungu atafunua siri hizo. Kutoka hapo awe ni mtoto wa maskini, kutoka hapo awe watoto waliosoma, anga litafunguka. Utaona vitu vya ajabu sana Mungu akirejesha katika maisha ya watu kama hao.
Ya tumemfunga. Tumemfunga hatua zake. Haendi mahali, hata familia yake tumeifunga.
Mmekaa wapi?
Oh, where are you sitting?
Tumeshika hatua zake.
Mmeshika hatua zake.
Hold her, his footsteps.
Mkazipeleka wapi?
Where do you take his footsteps?
Aya kuzimu. Yaani hata akitaka kufanya kazi haiendi mahali, haisogei. Familia yake haisogei.
Sasa nyie muende kuzimu na muachilie familia hii.
Now you go back to hell and then release his leg.
Atatajirisha wengi.
Sawa, wacha watajirike, ni haki yao.
Let them be
Mmenielewa?
Tumemfunga kwenye ashera, kwenye ashera zetu.
rich, it's a year, right?
Kwenye ashera ndiko mlikomfunga. Kuanzia leo bye.
From today, all right, break apart.
Kwa hiyo usikose huo mkutano. Ningeweza kusema mengi, kuna tofauti. Ndio maana nimekusomea Waebrania 1. Unapenda haki, unachukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio, kupita wenzio. Hivi ni viwango, na Mungu amenitangazia kiwango. Kwa hiyo kila mtu atakapokuja ataona Mungu anavyofanya kazi na mwanadamu. Usikose, na Mungu mwema akubariki.